Tunafanya analysis ndogo sana, uchambuzi mdogo sana kuhusiana na show ya miaka 30 ya muziki wa Bongo Flava. Ingawa tumeona baadhi ya wadau pia wamejitokeza na kusema walau sasa yanastahili kuwa miaka 32, kidogo rekodi haijawekwa sawa. Inawezekana ilianza nyuma kidogo, na sasa hivi tungelikuwa na miaka 32 ya Bongo Flava, lakini pengine inategemea pia ile Bongo Flava yenyewe kwa maana ya neno na wadau hasa walikaa pale mwaka gani, pengine ni baada ya miaka 2 ndiko ambako Bongo Flava sasa yenyewe ikawa imepewa jina na baadhi ya watangazaji ambao wao wanasema ndio waasisi wa hii Bongo Flava. So mimi ni mmoja wa watu ambao nimefurahi sana, nimefurahi sana kwa kweli. Show hii imenikumbusha mbali sana kwa sababu moja, kwa kuitazama ile show mafans wengi ambao nimewaona ni watu ambao hasa wana umri wa kuanzia miaka 40, 45 mpaka 50, lakini wengine pia miaka 35 pia kupanda juu ni watu ambao nimekuwa nikiwaona. Ni kweli imeonyesha kabisa uhalisia kwamba hii ni Old Bongo Flava Show. Wale watoto 2000 hawajapata kuwaona sana. Sasa sisi wa miaka hiyo maki tunakumbuka zaidi miaka hiyo ya 96, 97, 98 mpaka 2000, 2001 mpaka 2005 pale, wakati Bongo Flava kweli ndio Bongo Flava ya moto kwelikweli. Na wakati huo basi ukiangalia analysis ya ndogo ya hii show, wanamuziki ambao mimi naona wamefanya vizuri sana ni wale wale ambao walikuwa pia ni bora wakiongoza katika ile namba ya performance. Ukimwangalia Juma Nature ni mtu ambaye hata miaka hiyo ya 90, 2000 manake alikuwa ndiye msanii bora sana, alikuwa na hits nyingi sana ambazo alikuwa anafanya vizuri sana, na alikuwa akitembea katika show zake mikoani, basi alikuwa anaondoka na kijiji. Hili pia akalidhihirisha katika show hii. Lakini ukiangalia wanamuziki kama kina Dully Sykes, Mr Blue enzi zake sasa miaka hiyo, manake tukizungumza ya 99, 2000, 2001, yeye ndo kama Gen Z wa sasa kwa miaka hiyo. So alikuwa ni mtoto ambaye anakuja kwenye game na alikuwa ana fans wake, lakini walikuwa wanatisha sana katika uvaaji. Aliwafundisha watu wengi sana kuvaa, lakini uimbaji wa mapozi naona ni mtu ambaye alikuwa anawafuata sana watu kama akina Fabulous miaka hiyo, akina Lili Bawa, ni watu ambao ni kama vile nahisi alikuwa anafuata nyendo zake, lakini alikuwa anafanya show nzuri kipindi hicho na mpaka this time ameua sana. Sasa na ndio eneo ambalo lingine ambalo nitataka kuja kulitazama vizuri zaidi katika eneo la uvaaji. Endelea vizuri, ni kama vile wasanii wa Bongo Flava pia Odi ni kama umeniangusha sana katika masuala ya uvaaji. Kuna baadhi ya wanamuziki ni wamevaa kawaida sana. Sasa vile vile kizamani walivyokuwa ndio wametuonesha tena sasa hivi. Walau basi wangelikuja wamepiga pamba kidogo vizuri, ingelikuwa poa sana. So salu sana kwa Mr Blue, alipiga alinyuka vizuri kweli kweli, na kama vile ambavyo alivyokuwa akinyuka miaka hiyo. So ni mtu ambaye alikuwa amazing sana. Chidi Benz pia show yake kama ambavyo tunaona watu wameimba hasa, na alikuwa anaonesha ile kweli ni mtu ambaye ana talent fulani, ni kama vile katekista fulani amekaa anafanya hivi, ama yule kiongozi wa kwaya, kwaya master wanasema akipiga hivi akipiga hivi, tunakaa kimya, anaruhusu watu wanaimba chorus, anaruhusu DJ anazima music, watu wanaimba. Ni kitu fulani ambayo ilikuwa amazing sana. Chidi Benz pia enzi hizo namkumbuka, alikuwa na bakora yake moja hatari sana, alikuwa akipanda katika viwanja vya Biafra pale, basi akipiga show ilikuwa ni fire. So ni mmoja wa wanamuziki ambao wamefanya vizuri sana. Sasa na mambo machache tu ambayo unatamani walau tushare kidogo katika show zijazo, yakiboreshwa itakuwa iko poa sana. Jambo la kwanza, hivi unaonaje kwa mfano hasa waandaaji, nazungumza pengine na Babu Tale, Maji, na Madi, lakini pia hata ndugu zetu wa Clouds. Hivi unaonaje kwa mfano msanii kama Juma Nature ambaye alihit na alikuwa na rekodi fulani za story nyingi kuhusu wanawake kipindi hicho. Alikuwa na mpenzi wake mmoja anaitwa Yasinta ambaye alipata kumtungia rekodi nyingi sana. Sasa hebu imagine kwa mfano katika show kama hii.
Angelipanda kuimba Juma Nature, lakini kama mngelikuwa mmeandaa tuseme vizuri drama fulani, anapopanda Juma Nature kuimba, alafu anapokuwa anapiga pengine ile Staki Dem, alafu demu wake Yasinta enzi hizo anatokea jukwani. Hebu pata hiyo picha. Yes, anaimba Staki Dem, alafu Yasinta anatokea jukwani. Hebu pata hiyo picha, hadhira ingepata kunyanyuka pale kwa namna gani kwa shangwe. Hii ni kitu ambayo nilikuwa natamani sana ingeweza kuiona, tungeitengeneza ingelikuwa poa sana. Hebu imagine msanii kama Jaffarai, yes, na jinsi ambavyo alikuwa na historia yake na Shairoz Banji. Hebu imagine kwa mfano mngemwandaa vizuri Jaffarai na hata mtu wake yule wa zamani mngefanya kumwandaa, kumuomba, alafu katika show kama hii haijalishi pengine wameshakuwa watu wazima au namna gani. Tunakumbushwa vitu kama hivyo, tunakumbushwa pia na stories za namna hiyo. Anapokuwa ana perform pale Jaffarai, alafu anatokea Shairoz, Shairoz anatokea pale jukwani. Hebu imagine hiyo ingekuwa show ya namna gani? Pengine watu wangefurahi kwa namna gani? Kwa sababu hizi ni story ambazo enzi hizo zilikuwa zina make sana headlines, watu maana yake wangewakumbusha mbali mbali sana. Lakini hebu imagine kwa mfano anapanda pale Mr Blue jukwani, alafu anaimba ile roho inauma, kumbe roho inauma, si ndio? Yes, anasema staki tena wengine na kupenda wema tu. Unaelewa vizuri hapo yani, staki wengine na kupenda wema, alafu Wema Sepetu anatokea pale jukwaani. Imagine hiyo picha ingelikuwa picha ya namna gani? So natamani pengine vitu kama hivi vinapofanyika pia, si ndio, tuende na rekodi pia hata zile ambazo zinatokea kipindi hicho, ingelikuwa poa sana. Professor J pia sijafanikisha kumuona pengine kwa sababu ya afya yake, lakini alikuwa na rekodi zake nzuri sana. Sasa hiyo kitu nadhani ingelikuwa poa sana kwa waandaaji kama wangeweza kuifanya kazi vizuri. Lakini sasa issue nyingine ni kwamba nilikuwa najaribu kuangalia, nimezungumzia swala la uvaaji. Swala la uvaaji pia likizingatiwa, haijalishi bwana, tulikuwa ndio zamani. Nampenda sana, nimependa sana AY. AY alivyokuwa ametokea katika ile show ndivyo ambavyo alikuwa AY yule ambaye alikuwa na bling kipindi kile katukumbusha zile alipiga bwanga moja zuri sana, na leo ambapo alikuwa anapiga ile matrack yake kipindi hicho ilikuwa ni super sana, so alipendeza of course, na wengine pia ningetamani wakawa na namna hiyo. Sasa ushauri wangu mwingine ni kwamba show imekuwa nzuri sana, tunafahamu ndio pengine Tale, Madee, lakini na watu wa Clouds nahusika kuiandaa hii show, lakini tunafahamu pia historia ya marehemu Ruge na wanamuziki kama akina Sugu, tunafahamu vizuri sana hiyo historia, lakini kwa sababu tunaonesha ukuaji, tumekwisha kuwa na tunahitaji pengine kuonesha kizazi cha sasa kinapaswa kufanya vipi. Mnaonaje tu pengine hata ya makundi mawili hasimu yangelikuwepo kwenye show, tungepata kumuona pengine Sugu, unadhani ingelikuwa show ya namna gani? Maanake mafans wengi wa Sugu pia wangelipata kuenjoy na ile timu yake pia Sugu pia. Nadhani ingelikuwa ni kitu ambayo ingeongeza value kidogo, lakini ingetuheshimisha kuona kwamba tukwisha kuwa na vile vilikuwa ni vitu vidogo tu vya zamani, sasa hivi tunaweza tukakaa pamoja na muziki ukaendelea katika level nyingine. Hata madogo 2000 hawa wanaokuja hivi sasa, nao kama wana bifu zao pia wanajifunza kuweza kuja kufanya kitu kikubwa baadaye ambacho kitaonesha kwamba ule ulikuwa ni muziki na bifu zao tu za utoto, lakini sasa hivi tayari ukishakuwa watu wazima wanahitaji kuonesha ule umoja ambao watu wanaweza wakajifunza na ikawa super sana. So next time natamani sio mbaya, tafuteni Sugu na ile crew yake pia waje, wataongeza fans, fedha itaongezeka, lakini mtafanya kuwakumbusha na wengine wengi sana kuona pia wangetamani kuona performance za Sugu pia wangefurahi sana na timu yake ile nyingine. So hiyo naona imekuwa poa sana. Niwapongeze sana waandaaji, kwa kweli mmetisha sana, mimi binafsi nimeenjoy sana na mmenikumbusha mbali sana kwa sababu enzi hizo pia na sisi ndio ilikuwa time ambayo yes, ilikuwa time yetu pia yes, na tulikuwa na mifumo yetu pia ya uvaaji so yani imekuwa poa sana of course. Basi mengine yaliyotokea ni madogo tu ya kawaida.
Nadhani tujifunza tu wakati mwingine kwa kuangalia nyakati za sasa, nini tuongee, nini tufanye, nini tuseme, vitu vya kawaida, lakini imekuwa poa sana. So hayo machache, mimi nitoe sana salu sana, lakini natamani kuona pia hata tunapokwenda katika mikoa mingine bifu ndogo ndogo ziondoke, wachukuliwe wasanii wote wakaperform na tuongeze value ya vitu kama hivyo ambavyo nimepata kuviona. Salu sana kwa watu wote ambao walikuwa wanapata kushare hii promotion ya muziki huu. Yes, naona mitandao mbalimbali ya kijamii pia imeshare vizuri sana, na hiyo ndio kitu ambayo imekuwa ikitakiwa, na kweli show imefanyika vizuri sana sana.